Sasa tuangazie kampeni za Kenya Kwanza kule Meru. Naibu wa Rais William Ruto na kikosi chake cha Kenya Kwanza hii leo wamemwelekezea Rais Uhuru Kenyatta cheche za maneno kufuatia kauli ya rais hapo jana kuwa Ruto ni mwongo na hafai kuwa rais wa taifa. Kwenye kampeni zao kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Embu, wamesema kuwa rais amewakosea heshima wanamlima Kenya kwa kuwahadaa kwa ahadi chungu nzima ambazo wamekosa kuzitekeleza. Ibrahim Karanja anaarifu.
Akiendelea na mawindo yake ya kura mlimani, raundi hii akiangazia kaunti zilizoko mashariki mwa mlima za Meru, Tharaka Nithi na Embu, naibu wa rais William Ruto anayesaka urais kwa tiketi ya chama cha UDA alimlenga bosi wake Rais Uhuru Kenyatta. Katika mkutano wa hadhara jijini Nakuru hapo jana, Rais Kenyatta alimtaja Ruto kama mtu asiyetosha mboga kuingia Ikulu.
Afadhali mzee wa ukweli badala ya mtu mdogo ambaye ako na uongo.
Sasa wewe hausimami, wewe unaniuliza maswali mingi ya nini? Tafadhali Bwana Rais, wewe wachia mimi mtu ya kitendawili nimnyoroshe.
Badala ya kuja hapa kutuambia asanti na kupatia shukurani, Uhuru anasimama mbele za watu wengine anatukana sisi, anatuambia ati William Ruto ule alikuja hapa akatuombea kura, ati anadanganyana.
Iko udanganyifu. Wewe rais ndio ulidanganya watu ya Mount Kenya, kweli ama uongo? Ulituambia mambo ya handshake hapana ya 2022, na ilikuwa ni mambo ya 2022. Hawa watu ya Maua uliwaambia utawafutia soko ya miraa, alitafuta ama hakutafuta? Alitudanganya hakutudanganya? Wewe rais, hawa watu ya Maua alikupigia kura miaka 5 huja kuja hapa Maua, amekuja lakini umeenda pale Kisumu mara 17 pahali hukupigiwa.
Vilevile waliendelea kumtaja Raila Odinga kama mtu asiye na mpango kwa taifa.
Ule jamaa hana mpango, ule jamaa ni kibaraka, ule jamaa ni wa kusukumwa, na wale wanaomsukuma sio ya kwamba wako na mpango ya Kenya, wako na mipango yao ya kibinafsi, na wanataka huyu puppet ndio aweze kutimiza mambo yao ya kibinafsi.
Uhuru Kenyatta, you have 12 days in office, and I want to tell you, it doesn't matter what you do. It doesn't matter the kind of insults you hurl at us. Your time is up. Prepare to go home.
Ruto akiahidi kupunguza gharama ya bidhaa za kilimo ili kuimarisha kilimo cha miraa na mimea mingine inayotegemewa katika eneo hilo, kando na kuhakikisha ajira kwa vijana na mazingira nzuri kwa wafanyabiashara. Ibrahim Karanja, NTV.